Chama tawala nchini Tanzania CCM sasa kimeanza kubadili msimamo kuhusu sakata la mkataba wa bandari kati ya serikali ya nchi hiyo na mwekezaji wa kigeni ambayo ni kampuni ya DP World ya Dubai, kikisema kiko tayari kuishauri serikali kuupitia mkataba huo ili kuboresha maeneo yanayotajwa kuwa na mapungufu. George Njogopa na taarifa zaidi.
Hatua hiyo ni tofauti na msimamo wake ulioweka awali kwamba inaunga mkono mkataba kwa madai kwamba ulikuwa umezingatia maslahi yote ya taifa. Hivi sasa viongozi wa chama hicho tawala CCM ambao wanazunguka katika maeneo mbalimbali ya nchi kuendesha mikutano wazi wanakiri kuwepo kwa mapungufu katika mkataba huo kwa vile wale waliosaini ni binadamu. Katibu mkuu wa chama hicho anayeambatana na makada katika mikutano yake hiyo ya hadhara, Daniel Chongolo, anasema serikali haipaswi kuendelea kuyapa kisogo malalamiko yanayotolewa na wananchi na kwamba serikali hiyo inapaswa kuutizama mkataba huo na kuridhia marekebisho.
Mkataba sio msaafu wala sio Biblia. Hatuwezi kuushikilia tukasema hauna dosari, umeandikwa na wanadamu, na macho yanatofautiana na elimu inatofautisha watu kuona mambo kwa namna tofauti. Ndiyo maana tunasisitiza, Chama cha Mapinduzi kinasisitiza uwekezaji, ndio.
Hatua ya chama hicho tawala inakuja wakati sakata kuhusu mkataba huo likiendelea kuwa mada moto, huku chama kikuu cha upinzani Chadema kikiendelea kuwasambaza viongozi wake wanaozunguka kila kona ya nchi kuupinga mkataba huo uliosainiwa baina ya serikali na kampuni ya kigeni ya DP World ya Dubai. Baadhi ya wale wanaokosoa wanasema kwamba mkataba huo haujazingatia maslahi ya taifa, huku ukitoa upendeleo mkubwa kwa mwekezaji huyo wa kigeni. Katika moja ya mikutano yake, mbunge wa zamani wa chama hicho jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi amesisitiza kuendelea na kampeni ya kuukosoa mkataba huo.
Kama swala hili ni kwa maslahi ya umma na umma hautaki, kwa nini walazimishe? Si useme tu kama hawataki basi wacha wafe njaa wa Tanzania. Kwa nini unatulazimisha?
Katika hatua nyingine, mwanaharakati na mwanasheria anayepinga mkataba huo Boniface Mwabukusi amesema hatarudi nyuma katika kampeni yake ya kuupinga mkataba huo licha kile alichokisema kuandamwa huku na kule. Wakili huyo wa kujitegemea anasema amepokea barua kutoka kwa kamati ya maadili inayosimamia mawakili nchini inamtaka kujieleza kutokana na tuhuma za uvunjifu wa maadili.
Madai yale yamesukumwa na msimamo wangu kuhusu swala la bandari, na mimi nataka niwahakikishie tu kama msimamo huu umewatisha, wajue hii ni rasharasha. Sasa tunakwenda kudondosha mvua ya masika.
Licha ya kuwepo kwa baadhi ya watendaji wa serikali wanaojitokeza hadharani kuutetea mkataba huo, hadi sasa serikali bado haijatoa msimamo wake wa mwisho kuhusu sakata hilo, hali ambayo imezidisha malumbano makali kwa makundi ya wale wanaotetea na wale wanaokosoa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.